Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amesema serikali imeendelea kuhimiza makusanyo ya fedha za umma yafanyike kwa kutumia mfumo wa kielektroniki ikiwa ni utaratibu wa kudhibiti upotevu wa fedha na kuongeza mapato. IGP Sirro ametoa kauli hiyo akiwa jijini Dodoma wakati akifungua kikao kazi cha wakuu wa vituo tiba vya Jeshi la Polisi, ambapo kikao kazi hicho kitafanya tathmini ya utendaji kazi na kuibua mapungufu sambamba na kujadili changamoto mbalimbali kwa ajili ya kuleta tija mahali pa kazi.
Jeshi liliamua kuanzisha kikosi cha afya kwa ajili ya kusimamia na kuratibu masuala yote ya afya kwa walengwa wake ambao ni askari wote kwa jumla, watumishi raia na familia zao, lakini bila kusahau wananchi wote, kwa maana Watanzania wote. Jukumu ambalo ni muhimu kwa ustawi wa watu wote ndani ya jeshi la polisi na walioko nje ya jeshi la polisi. Kwa maana hiyo, hospitali zetu, vituo vyetu vya afya na zahanati zilizopo takriban mikoa yote Tanzania na bara na visiwani ni muhimu sana sana kuhakikisha kwamba operesheni zetu zinafanyika vizuri, kuhakikisha kwamba upelelezi wetu unafanyika vizuri, kuhakikisha kwamba kazi zetu za msingi za kulinda watu na mali zao zinafanyika vizuri. Hili ni swala msingi sana, kwa maana hili ni jeshi linakwenda kwa nidhamu. Hatutarajii kupata malalamiko kutoka kwa wananchi, kutoka kwa askari kuhusu huduma tunazotoa. Hospitali zetu ziwe ni kimbilio ya wananchi. Vituo vyetu vya afya, zahanati zetu ziwe ni kimbilio kwa wananchi wote, bila kusahau askari wetu, bila kusahau familia zetu. Ni aibu na ni aibu kubwa ukikuta tunapata malalamiko ya kukosa huduma bora kwa mteja kwa hospitali zetu ambazo tunasimamiwa na nidhamu. Ndugu washiriki, naamini kuwa hiki ni kikao kazi kwa ajili ya kufanya tathmini ya utendaji wetu, utendaji wenu, kuibua mapungufu, changamoto na mikakati ya nini kifanyike. Utaratibu ni mzuri kwani unatoa fursa ya kujipima kwa ujumla na kupokea maelekezo ya utendaji na kuweka utaratibu wa kuboresha utendaji ili kuleta tija na ufanisi katika kazi zetu, kazi zenu za kila siku. Ndugu washiriki, serikali yetu inahimiza makusanyo ya fedha ya umma yafanyike kwa kutumia mfumo wa elektroniki. Hii ikiwa ni utaratibu wa kudhibiti upotevu wa fedha na kuongeza mapato. Natumaini kuwa mnafahamu kuwepo kwa matumizi ya mfumo wa kielektroniki katika jeshi la polisi na kwamba umeanza kutumika kwa kipindi kirefu katika ngazi mbalimbali ndani ya jeshi la polisi, ikiwemo kukusanya maduhuri kwenye kikosi chetu cha usalama barabarani. Kwa hiyo sio jambo geni. Kikubwa ni kubadilisha mindset. Ni lazima tutumie mfumo wa elektroniki sasa. Mazoea huwa yana tabu, lakini kama nilivyosema, mmepata dhamana na hizi fedha mnazokusanya ni fedha ya serikali. Kwa hiyo swala la uwazi wa matumizi na makusanyo ni swala la msingi sana.